Na mimi narudia leo kwa sababu nimeona mama ni kama achapewa ujumbe na achasikia. Mama, fungueni yale makanisa. Ule moto utakuja kwako, utameza hata watoto wako. Ni kwa huruma zako, sio heshima tunatafuta, ni kuhurumia mama. Tunamwambia mama, fungua makanisa kwa huruma yako, ni kukuhurumia, tunakuhurumia kwa sababu we know what is coming. We know what is coming. Na usishangae kulala na kukosa kuamka. Fungua kanisa, si kwa sababu ya kuheshimu kanisa, si kwa sababu ya kuheshimu yule askofu, lakini kwa sababu ya maisha na usalama wako. Hayo ndio tunamwambia mama, kwa sababu kinachofanya mama kufunga makanisa ni hofu, hofu ya nyota ya watu fulani. Kinachowatia viongozi walio kwenye kiti hofu ni nyota ya watu fulani. Bwana asifiwe. Kinachowatia viongozi walio mamlakani hofu ni nyota, na nyota ya mtu fulani ikionekana ni kama inakwenda kuchukua uongozi, wanainuka. Kilichomfanya Herode kuogopa Yesu ni kwamba aliambiwa Yesu atakuwa pia mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo akawa anamtafuta amuue, akaulizia habari, akataka kumuua. Hasa ndugu zangu wa Tanzania na mama, mimi nachowaomba msiwe na hofu, kwa sababu hatimaye Herode aliondoka na Yesu akatawala, hata leo anatawala. Sasa kile wanachojaribu kuzuia akizuiriki, kwa maana akina wakati. Unaweza ukafikiri na ukadhani leo umefunga, lakini kesho kikiinuka, kitainuka na maisha yako. Halo. Sasa mimi ninamwomba mama hivi, fungua kanisa. Kama hautafungua, soma ujue hatima ya Herode na hatima ya Yesu. Aliyekuwa anatafuta kuuawa ndiye yuko hai milele, aliyekuwa anamtafuta hayuko milele. Nafikiri ujumbe huu utawafikia Watanzania, hata washauri wa mama Rais wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan.